Kampuni ya simu za mkononi ya Airtel kwa kushirikiana na atamizi ya Teknohama Dar es Salaam DTBI wamefungua kituo cha maabara ya kiteknolojia kwa ajili ya kuwaendeleza vijana na watu wengine wenye ubunifu wa kutengeneza programu za kompyuta. Kituo hicho kilichojengwa katika shule ya msingi Kijitonyama kina thamani ya takriban shilingi milioni 30 na kina kompyuta zaidi ya 16. Chumba hicho kimezinduliwa Jumatatu na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Profesa Faustin Kamuzora. Wakati wa uzinduzi huo, Profesa Kamuzora amewashukuru wadau waliofanikisha kuanzishwa kwa kituo hicho kwa kusema kuwa kitakuwa ni chachu ya msukumo wa vijana wa Kitanzania katika sekta ya habari na mawasiliano.
Serikali ya awamu ya tano inajikita kwenye ujenzi wa viwanda. Viwanda havitaweza kuenda vizuri kwa ufanisi kama hatutakuwa na wataalamu wa kwamba wa kuandika hizo programu za kuweza kubadilisha. Sote tunafahamu sasa hivi kuna matatizo ya usalama kwenye mitandao. Bila kuwa na wataalamu wa kutosha kuweza kuzuia hiyo tuseme mashambulizi, na yenyewe uchumi wa viwanda utakuwa mgumu.
Mkurugenzi Mkuu wa DTBI Mhandisi George Mulamula anasema dhamira ni kuanzisha kizazi kipya chenye uwezo wa kutumia tehama kutatua matatizo yanayokabili jamii.
Lengo lake kubwa ni kwa sababu ya kuwapa ujuzi walimu, kuwawezesha wao kuweza kuwafundisha wanafunzi wao, la kwanza. Pili, walimu kupewa ujuzi zaidi kutumia teknohama katika shughuli zao ambazo zinaweza kuwapa biashara au shughuli nyingine tofauti ambazo sio ya kishule pia. Wanafunzi, kwa sababu tunahitaji wanafunzi wetu wakifika vyuo vikuu wajue masuala ya kompyuta, wawe wajasiriamali ambao wanatumia tehama kwa ajili ya kuendeleza shughuli zingine. Tehama itumike kwenye swala la afya, tehama itumike kwenye masuala ya kilimo na shughuli zingine tofauti.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mawasiliano wa Airtel Beatrice Singano amesema wameamua kuanzisha kituo hicho ili kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano ambayo imeadhimia kuimarisha uchumi wa viwanda, na maabara hiyo itasaidia kuandaa rasilimali watu wenye weledi.
Tunaamini kabisa kwamba kwa kushirikiana na DTBI tutawawezesha watu kuweza vile vile kutengeneza application mbalimbali ambazo zitaweza kutatua matatizo kama nilivyokuwa nimeelezea awali. Kwa hiyo kwa upande wa Airtel leo ni siku ya furaha kwa sababu katika incubator zetu ambazo tuna mpango wa kuzianzisha, hii imekuwa ni ya kwanza. Kwa hiyo naweza kusema kwamba wanafunzi, walimu na jamii nzima inayozunguka maeneo haya, Airtel leo imewafikishia huduma hii ya TEHAMA ili muweze kuboresha ujuzi wenu.
Maabara hiyo ambayo kompyuta zake zitakuwa katika lugha ya Kiswahili ni ya kwanza kujengwa kupitia mradi wa Airtel Fursa Lab, na mtu yeyote anaruhusiwa kuitumia kwa kuchangia kiasi kidogo cha fedha endapo atakuwa na wazo la ubunifu wa programu.